Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Hamis Ramadhan. H Baba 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 Baba. Hii ndio slogan kubwa kuliko slogan zingine za watu wengine. Nadhani wote mmeona kilichotokea na kinachoendelea. H Baba kuwepo hapo hapa, kuna watu hawakupenda hata niwepo hapa.
Ni ukweli.
Kwa kweli mimi kwanza nimshukuru Diamond Platinumz Simba kwa kuniamini, kwa sababu wengi mnajua na mnafahamu mbishi alikuwa H Baba, Mwijaku sio mbishi wala ana ubishi huo. Juzi kaanza kuulizia eti anaulizia kadi ya ndege. Hivi wewe kweli uko sawa? Na kikubwa mmeshuhudia wenyewe, mmeona mimi nimekaa hapa pembeni, niko na wadada Zuchu ambaye ni shemeji yangu.
Akuongelesha lakini.
Ni sawa. Lakini kuna kauli watu wengi wanapenda kusema kwamba fulani ni chawa, ni chawa, ni chawa, ni chawa. Lakini ninyi angalie H Baba alikuwa amekaa wapi, afu angalie wenyewe wamekaa wapi. Hivyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa hiyo wale ndugu zangu kujifanisha na H Baba ni ngumu kidogo. Utamtoa Baba Levo kwa sababu ana uwezo wa kuimba muziki. Lakini yule mwingine kwanza ni kuombe kitu kimoja Bwana Mwijaku, nikutake kwanza umtake radhi Bwana Simba. Umekuja kusema hapa habari za Mwambino, hapa hakuna habari za Mwambino. Hapa ni Wasafi Bet na Diamond Platinumz Simba, tajiri, boss. Sasa unakuja hapo unaanza kutuletea habari za Mwambino hapa nani? Hapa kuna Diamond Platinumz Simba ndio jina lake kubwa. Usitubadilishie jina bwana. Usituharibie jina. Au majina yako ya waganga hatuyataki. Kama umepewa maelekezo na mganga, ifikie leo ndio mwisho. Diamond hawezi kushuka mpaka Mungu akipenda. Kwa niaba ya wana Mwanza, mimi ni Msukuma natokea Mwanza, nasema kuwepo kwenye hii familia ya Wasafi Bet kwangu mimi, nasema atakayekuja kunitoa hapa sijui nani. Kwa sababu mimi ndo nafanya mpango wa kumtoa Mwijaku kabisa.
Zuchu hawezi kutoa. Unatoa mimi?
Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Sasa wote mmechelewa. Mimi ndio Mr. Bingwa la mtaa. Kwa hiyo Wasafi Bet bingwa la mtaa. Mimi ndio Mr. sasa H Baba bingwa la mtaa. Na mengi ya kuzungumza, lakini leo sio siku yangu ya kuzungumza sana. Nataka nishukuru uongozi mzima wa WCB. Pili, tukija kuzungumzia kuhusu Wasafi Bet, sasa nataka niambie kitu kimoja sasa kizuri sana. H Baba bana mpaka kuingia Wasafi Bet nimetumia njia kubwa sana. Kwanza narudia kwa kusema, narudia na leo mbele yenu, sababu lile tukio tulifanyia Mwanza, tukafanyia Dar. Diamond Platinumz Simba na Sibu, naomba unisamehe ndugu yangu. Mwanaume unatakiwa ujifunze kuomba msamaha, sio kuomba msamaha kwa wanawake tu. Nataka niwaambie hicho kitu. Kuna watu wameweza kuomba msamaha kwa wanawake tu, lakini mwanaume mwenzie ana time naye, anakaza. Mimi kikubwa ni kwamba safari yetu inaanzia Mbeya. Moja kwa moja Mbeya. Tarehe 27 tutakuwa Mbeya na Wasafi Bet kule. Sasa ndio mtamjua H Baba ni nani. Hakuna cha Baba Levo, hakuna cha Mwijaku. Afu mimi tofauti sana. Hivi hamjagundua? Ukimwona Baba Levo na Mwijaku unahisi kama watu wanaongea sana, lakini H Baba ukimwona sio mwongeaji. Sogeza mic ndio utamjua H Baba. Wewe sogeza mic ndio utamjua H Baba. Tumepishana. Hali ya Baba Levo mimi naijua, nimembeba sana Baba Levo mimi, anajua.
Mwijaku nimembeba sana wakati natoka Kigoma.
Ni uongo, nilikuwa UD mimi. Ni uongo. Nimekuja kusoma. Ni uongo.
Mimi nachotaka tu kusema Mwijaku, Baba Levo, sisi wote hapa sasa hivi maisha yetu yanaenda, tunakula, tunaishi, familia zetu zinakula, zinaishi, ni kwa sababu ya Diamond Platinumz Simba. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema tu ni kwamba tukutane Mbeya, tukutane Morogoro, tukutane Dar es Salaam. Mr. Bingwa la mtaa H baba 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 kupitia Wasafi Bet. Tuko pamoja sana. Simba, Dangote, Platinum. Hatari. Achana na ule.
Ameshajipa kuwa yeye ni Mr. Bingwa la mtaa na ameeleza hapa kwamba hakuna Mwijaku, hakuna Baba Levo. Mimi nadhani tukishamalizana na meza kuu nitawaleta wote watatu hapa tuone kweli nani ni nani. Twende na taratibu zinavyoelekeza na ratiba jinsi ambavyo ina.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.